Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Kwanza tuseme pongezi, ukipata unaorodheshwa kama one of the best senators kwenye Senate at your age, na kuna wale wamebobea wanasheria na kadhalika.
Aha. Mm. Mm. Asante. Eh.
Tunashukuru, tunaona kwamba unafanya kazi, lakini jambo ambalo tulikuwa tunataka kuelewa, tumejadiliana sana jambo hili na kuna waheshimiwa tayari wameanza kujitetea wakiandikwa kwamba huwa waongei bungeni, nasema lazima niongee, ni lazima niongee, na mnajua tuko wabunge wangapi.
Eh. Aha. Mm. Mm.
So kitu cha kwanza, japo tunakupa pongezi kwamba imesemekana kwamba bungeni katika Senate unazungumza na unazungumzia masuala kuhusu wananchi, Mkenya anataka kujua tu kwanza, ni vigumu ama ni rahisi kuzungumza bungeni? Maanake kuna wale husema manze, mnajua tuko wangapi, mkingoja kila mtu aongee mnafikiri ni lini nitaongea wote.
Wale ambao walifanya utafiti huo kusema kwamba nilikuwa top senator. Si one of the, unajua unasema one of the top.
Nilikuwa top.
Uko top.
Hata ni top.
Top. Juu juu juu.
Wanasema nilikuwa number one.
Yes.
Kwa sababu ya yale ya nafikiri majadiliano ya Senate, miswada ambayo nimeleta kutetea wananchi wa Nairobi, kwa sababu mi naelewa vizuri sana kwamba nimeandikwa kazi na watu wa Nairobi na ofisi yangu ni Senate, na nikiwa hapo lazima niwatetee. Kuna mambo mengi sana ambayo nimeleta miswada juu ya vijana, wale ambao wanafanya biashara wanadhulumiwa, maaskari wetu hawalipwi minimum wage, mambo ya matatu mnaamka hata ikiwa ikibaniwa, zingine naenda kotini, hata natoka kwa Senate, na kila siku niko pale kwa sababu hiyo ndo kazi ambayo nimepewa. Lakini ndio kuna wenzetu ambao unajua binadamu wako tofauti, watu wako na skills tofauti. Kuna wale unaweza pata labda hawana sauti kubwa bungeni, lakini wanafanya kazi kwa ground. Ni muhimu tujue ni kwa nini hawawezi kusema kitu. Isiwe excuse ati tuko wengi, kwa sababu hata tukiwa wengi sisi bado tumepata nafasi ya kuzungumza. So lazima uje mapema, uje mapema speaker akishaomba, eh? Na hiyo prayer bunge anasemanga, "Almighty God, we beseech you to behold with abundant favor and blessings your servants whom you've been pleased to call to leadership positions in this republic. We seek guidance to treat and consider every matter that shall come under our deliberation in so just and faithful a manner as to advance peace, prosperity of our country and of those whose interests you have committed to our church." Akishamaliza kwamba hivyo unafinya ndio uweze kuzungumza kwa mjadala, lakini kwa mswada hauna excuse, kwa sababu mswada lazima ufanye research, ufanye utafiti, useme kwa mfano kwangu saizi najua madereva wangu wa taksi na Uber wameumia sana.
Church.
So kuna sheria ambayo nimetunga, nimelipa ma researchers, tumekaa chini, kuna vipengele, kuna mambo ya wale ambao hawalipwi mishahara vizuri. So lazima nifanye research, ni present bill, ipitie process, whether it will be popular or not, lazima nitaisema kwa sababu naongea kwa niaba ya watu wa Nairobi. So wacha wale ambao wanafanya mambo ya kuexecute, executive wa execute. Mimi sina pesa ya kujenga mabarabara, lakini kama naona zitengenezwe Nairobi, nitaenda na nizungumze kwa Senate, nipige kelele mingi sana ili zitengenezwe. Kama naona watu wanadhulumiwa, kama naona hakuna maji, lazima nitazungumza, because sasa kama sizungumzi tena siundi miundo msingi, then what am I good for? Mnanilipa na mnatulipa pesa mingi sana jamani. But just be the best at what you do. Pale popote, hata ule ambaye unanisikiza, labda unafanya kazi ndogo, labda wewe unasafisha mahali ama wewe ni askari. Mimi nilianza kama dereva, but nikiwa dereva I was the best driver. Ndio maana vile nilikuwa dereva I was the best driver, nikapandishwa cheo, nikakuwa youth leader katika campaigns, nikapandishwa cheo mpaka nikakuwa chairman wa chama nikiwa na miaka 26, and then I became the best at it.
Lakini tukiona kwanza hata Jubilee yenyewe ambayo inafaa kuwa serikali, ambayo inafaa kuwa kuna kutupatia haya maendeleo, already kuna kieleweke tangatanga, sijakuona, sijui wewe uko wapi ama wewe ni hapo katikati, sijui sasa, lakini Wakenya wanashangaa.
Seneta yeye ni mpiga kazi, yeye ni
Ama wewe hueleweki.
So wewe unasemaje kuhusu hali ilivyo?
mfanyakazi.
Na vile wale waliorodhesha ati niko top kwa Senate, labda ni kwa sababu mimi sijaingia hizi kambi za kufanya sijui siasa ya 2022 ya kieleweke na ya tangatanga, kwa sababu niko na, I mean, it's an insult kwa wananchi wetu ambao wametuchagua tufanye kazi, yeah?
Yes.
Na ndio maana labda niko na time kwenda bunge kuandika miswada, kuleta debates, kwa sababu sijaingia hizo kamp za sijui tangatanga ama kieleweke. Alafu handshake ikafanyika, na mimi naunga mkono handshake kwa sababu ilikuwa tu umoja wetu usiwe tu ya kabila miwili ama tatu. Kama Uhuru alisema, rais wetu, ndio nimeshinda kura, kwa sababu anaamini alishinda na tunaamini alishinda. Kuna wale hawakuamini, wakaenda wakamwapisha Raila Odinga, mzee ambaye namheshimu, pale Uhuru Park. Lakini Uhuru akasema Kenya is bigger than me kama mtu binafsi. Kenya is bigger than us as Uhuru and Raila and our families ambazo wamezozana tangu tupate uhuru. Akasema acha nende kwa ndugu yangu ili tupunguze temperature, tupunguze pressure. Nairobi kulikuwa kukaliki. Na mimi kama super senator wa Nairobi, watu wote ni wangu. Mimi nilichaguliwa na Jubilee, Na pia nilichaguliwa na watu wa ODM. Now, wale ambao walikuwa na shida na hiyo ndio bado wanaendelea na hizi siasa. Na tunasema please, 2022 ikija, we don't even know now vile mmeendelea, hatujui chama itakuwa gani. Unaweza pata Uhuru atakuwa pamoja na Raila na Ruto na Musalia. You never know, hubadilika. Things change, but the end of the day Kenya ndo haibadiliki. Na tunataka Kenya ndo iweze kupata development. March last year, hakuna Mkenya angeweza kuimagine ati Uhuru na Raila watakaa wasalimiane. Who could imagine it? No one. Na wananchi, hata nawaambia msidanganywe, hawa viongozi wote ni marafiki.
Ha?
Ni mabeshte. Na kwanga hapo wakipigana masimu. Familia zao zinafanya biashara pamoja. Wewe unajaa na chuki kwa sababu ati wewe ni mtu wa Ruto, unajaa chuki kwa Raila. Hao ni marafiki. Wewe ni mtu wa Raila unajaa chuki kwa Uhuru. Hao ni marafiki. Na nikikampeni nilikuwa naambia watu wa Nairobi, wewe kama ni mtu wa ODM unafikiri unapenda Raila, Uhuru anampenda kukuliko. Walijuana wakiwa watoto, wewe ulikuwa wapi?